The reason why I chose a boy, wanaona tumbo venye kubwa inakuwa kubwa, maboys wanakuwa na mwili. So this is a boy.
Nani alikudanganya hivyo? Hatunakuanga na mwili. Unaweza zaa kashikonde. Wewe si wote wanakuanga na mwili.
This is a boy. Unaona tumbo?
Alafu mfanyie kitu mtingize mti.
Tingiza mti, tingiza mti. Matokeo ya mti ni
Si ndio hii? So ukitingiza mtu una increase population.
Yaani mti gani nilimaanisha?
So wajakaa alimaanisha utingize mti vile mnatingiza mshanyora.
Achia hapo, achia hapo. Ati ndio matokeo ya kutingiza mti.
Yo, yo. Hello, lovely people. Welcome back to the BevE Show. I'm Zara Beverly here with my husband. Say your name. My husband.
Sema on my behalf.
Okay, with my husband here, Boniface.
Yes, Boniface here.
And we are back, guys, with another interesting video or a talk. So, guys,
This is just a conversation.
Just a simple conversation, guys. Hope you like it, you'll enjoy it, and you'll share ideas together with you.
Yes, but you can see,
Ni mwokovu.
I'm reading the Kwa nasoma Nilikuwa nasoma chapter John chapter 11.
Ameokoka. He's reading a Bible. At Chapter John.
John chapter
So guys, kindly, we appreciate you so much for your grateful support. You are really supportive. You are amazing people. So if you are watching this video, guys, kindly like it before you continue watching and share, share, share with friends so that whoever has not watched this video to come and give it a like and share for us.
Share for others.
And if you are a new subscriber, you are welcomed. Continue helping us because we are here with you together in every move we are doing.
Now guys, tumekuwa na we me and my wife here, tumekuwa na conversation. As you can see, the baby is kicking and growing bigger every day, Every time and every day.
and bigger each and every day.
So tumekuwa kwa conversation imekuwa gani, baby?
Okay guys, this conversation sijui mtatusaidia ama. So we want to know, is it a boy or a girl? Who are you going for? That's what we are doing today. Who are you going for, boy or girl? So we want to share the ideas we see.
But before that, hatujaenda kupima tujue gender. Gender reveal.
Gender bado, hiyo bado.
Tutaenda tutaambia.
The gender reveal bado, hiyo tutawaambia.
So hii ni yetu tu, tulikuwa tuna converse, tunaongea pale.
We were just conversing to see.
Yes. So before tuende huko,
Babe, who are you going for? Girl or boy?
Unajua guys, mtoto ni mtoto tu. Hata upate girl na ulikuwa unataka msichana, ise
Whether msichana ama mvulana. Mtoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto. Hata kama
You can't select because God is the one who provides.
Kabisa. But as a parents, unajua mtu anakuwa na preference. Ndio mtoto ni mtoto, but anasema, ai, ningependa kagirl.
Kuwa na girl or boy.
Mwingine anasema, ai, ningependa kaboy. So tulikuwa tunaargue pale, wewe ungependa nani, wewe ungependa nani? So ndio tumetaka kujua.
With what reasons?
Yes, with what reason? But at the end, hata kama umesema boy na anakuja girl, utafurahia sana.
Mtoto ni mtoto. Yeah.
Mtoto ni mtoto.
Ni mtoto.
But tunataka kujua nani atatabiri ukweli. Tukienda kujua the gender reveal, nani atakuwa ametabiri ukweli, ndio tunataka kufanya saa hii.
The gender reveal.
Come with us, guys.
So guys, keep tuned and see.
We love you. Yes, we love you.
So for me, hey, nianze na wewe ama wewe babe? Are you the one to start?
Start.
For me, I'm going for, it's inverted. Baby girl.
What?
This is a girl.
Sasa mbona unachagua wangu?
Huyo si wako. Hata nimeweka chini juu.
Girl.
A girl. I'm going for a girl.
So you are a girl?
I'm going for a girl.
I'm going for
A boy.
By the By the way, si ati mimi niko boy, nimedecide boy, yeye ako girl amedecide.
Wapinduru wewe.
Hapana.
Nimedecide girl, no.
Preference tu. Mimi nimedecide hivi, lakini akikuja hivi I will appreciate.
Boy. Yes. And for me, nimechagua ina akikuja hivi.
Uta appreciate akikuja?
I appreciate.
Yes.
Mbona nikatae?
But as a parent lazima utabiri atakuja aje. So tunatabiri, mimi I'm for boy.
Mtoto deme. Boy.
So tunataka kuona nani atatabiri ukweli.
Oh yeah, we are here.
Coming that day.
So let's do it. Babe, mbona umechagua boy? What supports your selection?
Tutoe reasons.
Yeah. So you had a reason why you chose a boy, and I also had a reason why I chose a girl.
The reason why I chose a boy, wanaona tumbo venye kubwa, inakuwa kubwa. Maboys wanakuwa na mwili. So this is a boy.
Nani alikudanganya hivyo? Hatunakuanga na mwili. Unaweza zaa kashikonde. Wewe si wote wanakuanga na mwili.
This is a boy. Unaona tumbo ni kubwa, ni kubwa. So this is a boy. That's one reason.
Wah!
And you? Why is a girl?
For me, I'm choosing a girl because you are not born with a girl. He was born boy alone.
So that means we took a boy.
Mm-mm. Si unaleta kama msichana at least akusukume sukume.
So that's why we chose
We give mama a baby girl.
a baby girl.
Because he gave birth to a baby boy alone. So huyu msichana atakuwa na msukuma sukuma.
Reason number two, why I chose
Boy.
a boy. Me, I need security bwana. Unajua boy anaweka security for, unajua mimi nataka watoto wengi. Wengi, baby utanipea ngapi?
3, maximum 2. No, maximum 3, minimum 2.
Pardon.
Maximum 3, minimum 2.
Tutakuja kuambia siku tutafika 5.
Yeah!
Na bado tunaendelea.
Hakuna.
So
Hiyo ni nursery.
the reason why I want a boy, not what I want, but what I prefer.
You have said about security.
Yes, I need security. Hata wengine wakizaliwa maybe a girl second. Unajua boy bwana pale,
Do you know that kuna boys wenye wanazaliwanga ati for security na wanakuwa na usichana mwingi?
wacha nikwambie bibi, pale nyumbani mzee sasa nikitoka kumulika boma ikoje, hii jamaa itanifuata.
No.
Hata itasema dad, itanisaidia.
Kuna tujamaa tunazaliwanga tuoga.
Ama yeye, huyo wangu atakuwa muoga. Baba yake sio muoga.
Okay.
So huyu jamaa atakuwa ananimulikia pale ng'ombe, anaamuka hata mimi nisipoamuka kuangalia what is happening.
Okay.
Hata kwa watu anajua, kwa hiyo boma kuna kijana bwana. That's the second reason why
And do you know that also girls are nini are given that priority of being a nini, security at home?
they are given, but they are not born with that.
For me, the second reason I prefer baby girl, they're ever, how do I say, flexible in terms of helping.
Yes.
In terms of helping in the house. For now, I'll be a mother and I need somebody to help me. So utatuma mtoto mvulana, you'll send a boy, go bring what, ataenda kwa mtu abebe jerrycan kwa kichwa.
Yes. In which way? Even boys. Yes. Even us we do.
Will he go and look for firewood?
Of course. I used to do that.
No. Will he go on the sink to wash utensils without even arguing with him?
Hiyo point nayo iko kwa wote.
No. Baby girl kwanga anakuwa akijua she's responsible of washing utensils, doing what and what hiyo. Lakini baby boy hata unamtengenezea kitanda.
Hakuna.
No.
Nowadays bwana, boys wanafanya every kazi, kupika, kuosha, simimi wanapika hata hapo ukiwa.
Girls are ever flexible. But sir, ina depend, hapana, it does not even depend. Boys lazima umsukume.
Hakuna.
Please, ubembeleze, oh, do for me this. Lakini a baby girl, after eating, unaona ameamka na kasahani kake ameshapeleka jikoni. Mvulana amemaliza kukaa kukula amekaa. You are the one to do everything. Wow. Girls are flexible.
Hakuna.
That's why I want a baby girl.
Boys wanafanya kazi.
Nikikaa nimeweka miguu zangu kwa meza, ananifanyia kila kitu chenye nataka. But a boy, aenda zurura, akikuja, mama imeiva. Mama, oh, mpaka saa ngapi? Oh. No.
Lakini washing utensils kama nyumbani, firewood.
Okay, let me tell you one thing. Boys wanachangamkanga in cities or in towns where there is a sink na maji yenye hainami.
No. No.
Lakini ushago ati umepata ameinama hapo nje anaosha vyombo. Who?
Kwa nyumba anaosha kwa nyumba.
Nani? Mvulana wa nani?
Si nyumba, kwa nyumba, nyumbani pia kuna sinks.
Hakuna. I've never seen that. Boys kwanga wanakuwa active in washing utensils in towns because they know there is water, wanaosha kwa wamesimama.
So unasema boy,
But home,
so unasema boys,
they are not flexible in terms of helping.
but in some, unajua kuna duties za girls, kuna duties za boys. So sisi girls hatuwezi ingilia vitu za boys.
But nowadays, no, babe, you know what? Nowadays, hata hizo za duties za girls, boys do better. Duties za boys, girls do better.
Even us, even us we do girls duty better. Cleaning house, washing.
But through pushing, Through pushing.
Clothes. No.
Through pushing.
We are self-driven.
No.
Aya, another reason why I prefer, unajua mimi kama pale nyumbani, tuseme example ushago, unajua tutakaa town for forever.
Forever, yeah.
Yes, we have to move back at home. So pale kang'ombe bwana, kuna kang'ombe pale nyumbani.
Kuchunga ng'ombe.
Hii jamaa bwana, nisipokuwa hii jamaa ina prefer itaangalia after the cows kuliko girl child. Unajua sisi
Baby, mi unajua kwetu we were looking for them.
hatuna mfanyakazi.
Hata sisi nyumbani ushago. Ndio, yes, we were born in towns, but going at home, even if dad could watch this video and as a testify, we were cutting grass for the cows, no matter you are a girl or a boy.
Sahii slay queen wa sahii hawawezi.
Aya, sa hiyo mzaa yuko, unateremka na ng'ombe kwa mto, unaenda kunywesha ng'ombe.
Sahii sawa, so babe, this generation must live with.
So even right now, moms at home are the ones taking care of the cat, of the cattle.
Yes, look at this scenario. Hao ni wamama. Unajua mama sahii amesha boma, ako na boma nini, ako responsible for everything.
Juu amefunzwa hivyo tangu utotoni. Juu amefunzwa hivyo tangu utotoni.
Hata anaweza kuzipea nini. Lakini girls bwana, nowadays wako concerned sana na ng'ombe.
It depends on how you unamlea
So I prefer boy, I prefer boy atakuwa ananifanyia shughuli.
na kuchungia hizo ng'ombe. Okay. Can a boy go and look for firewood at home?
Yes.
Are you sure?
Nowadays
Uende kwa kichaka mpaka uzitae, uweke kwa kichwa.
anaweza tafuta firewood in this way.
Eh?
Anaweza, unajua sahii ni kupasua kuni, kukata the tree na kupasua.
Kukata mti na kupasua.
This is yes,
The other thing why I need a girl child, eh? Girl child.
Yes.
Usinichukulie vibaya. Girl child, a girl child is very clever compared to a boy child.
No.
A girl child is a sensor,
Elaborate. In which way? Clever in which way?
clever and very sensitive. You know, a girl child, mkiwa kwa nyumba and maybe anaona something is not going in a right way, a girl child will consult. You see?
Something like what?
But let me say tumekosana, maybe niko na shida mimi na I have none to share with. Yes, I'll call my girl, tukae chini, I tell, "Hey mom, unajua hivi na hivi. They are not good here, what and what." Yani a girl child has that anapenda wazazi sana compared to a boy child.
Nani uongo?
Mtoto msichana anapenda na ako very concerned about the parents.
Kila mtu
Wait baby. Ako very concerned about the parents. Atataka kujua what's really happening. But a boy child, utapata that time hayuko kwa nyumba. The time you want to talk to him, he's busy, you see?
Doing what? Maybe doing
Kutembea. Just walking.
Alishinda akitembea. Na kutembea sababu maybe amemaliza shughuli nini, so
Shughuli gani? Ala, boy child utamwambia kitu atakuwa roho juu. Unaona?
bwana ukisema clever, unajua sahii kwa maboma tuseme tukiwa naishi kwa nyumba, the first person ambayo between girl and a boy who will solve that issue yenye unasema yes, no, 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 atataka kujua the cause, solution,
Atakuwa roho juu. A boy child will solve the issue vigorously, vigorously with chaos. Unaona? But a girl child, a girl child will go systematically.
no how. Unajua tena, wacha nikwambie,
Atataka kujua, yes, atataka kujua what happened na ajaribu kuwaleta pamoja.
wacha nikwambie,
But a boy child atakuja tu, wewe ulikosea nini fulani, wewe ulifanya nini, na anaanzia hapo vita.
wacha nikwambie,
Unaona?
wacha nikwambie, a girl hatasikizwa kwa hiyo nyumba.
Roho juu. How? Why?
Akitoa voice atapuuzwa, maybe wewe enda angalia huko, utaenda kuoleka huko.
Hiyo ni ya kitambo.
No, it's applied. But a boy ako na say sana kwa hiyo nyumba. So more so first boy, first born akwe boy atakuwa na say, ana solve my issues nini nini. So that's why I prefer.
Because of issue solving.
Not wewe umesema clever, I'm trying to bring that issue of cleverness.
Do you know that nini ina depend on how you are umelea huyu mtoto. Hiyo ya kupewa priorities ati boy child ndio kusema ati even if there is an issue yeye ndiye anasolve, anasikika zaidi.
Yes, yes, ina depend.
We have girl child, eh? Kuna ule msichana mwenye hata akisimama before his brothers wanainamisha vichwa even if they are nini, they are oldest.
Tunayo, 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 tunayo.
Yeah, so it depends on how unamlea, ama vile umemtunza, what and what.
Another issue that you unaweza prefer.
About a girl child.
Yes.
Mi nikose kushuka mtoto wangu. We, Beauty.
Sasa second born akiwa girl child utashuka.
I just love girl child because of the beauty in them. Upenda wasichana sana.
Ni hiyo sasa second born akiwa boy utashuka, girl utashuka.
Nini?
Mimi tuseme
Hapana, mi nataka nianze na kushuka kama mtoto kangu bwana. Ai, very smart.
mimi nataka hii style yangu pia ni anywe kama mimi girl.
Hakuna.
Boy anywe kama father, like father like son.
Me, I just like nini beauty beauty things. So I invade the beauty shops with my tortoise. So I just like the beauty beauty in girls.
Naona reason nyingine kweli?
Me don't see.
You have another reason.
Those are my reasons that why, well, you need, that's why I want a girl.
So in short, unatabiri mtoto ni girl.
Kadenge. Kadenge, eh. Hata nikiongea akiwa hapa ndani ananisikiza.
Anasikiza.
Eh, lakini kama angekuwa boy angekuwa ananigonga mateke. Pum!
So unasema na kugonga mateke.
Nasema nini? But si sana.
Haya. Mimi niko boy child.
Mi ni kadenge tu.
With those reasons I have given.
Even me for a girl.
But as I said before, akikuja mtoto ni mtoto.
Mtoto.
Baza
Akikuja kadem sawa.
mimi nimesema hivi, lakini akikuja hivi utafurahia sana.
Kuja kaboy sawa.
Bana first born, first born natamani sana.
Bora mtoto. Ona mpaka ameanza kugonga juu nimemsifu.
Si ni boy.
Ni msichana.
Haya, ngoja uone.
Ni msichana.
So guys, we are nearing pia tukue wazazi, Mungu akipenda.
Atapenda.
So tumetabiri, usichukulie vibaya, sijui mbona huyu hataki girl.
Atu ya selective, no. Mtoto ni mtoto.
Ati Boni mbona yeye hataki girl. Ah, ah, ni decision tu, hata kama ni wewe.
Hata nikizaa msichana hata tupa.
Wacha kuongea hivyo. Hata kama ni wewe our fan, pia ukiwa ni boy ama mki expect, lazima utasema I can prefer this, prefer this, but you still is a child. So hii ni suggestion tu yenye tunapiga story, tulikuwa tunapingana by the way. Mimi nasema that's a boy, that's a girl, that's a boy, that's a girl.
As a girl. Because I was passing through nini, nilikuwanga na Google signs za pregnancy za boys and za pregnancy za girl, but I have not got the accurate ones. The accurate ones will be very soon when we go for the gender reveal.
Alafu tutawaambia tuone nani amepata hiyo kitu.
Tutawaambia. Tutawaambia, we won't miss to update you guys. We'll update you until the end.
The end.
Mpaka mwisho wa dahari.
Yes. Kindly guys, continue supporting us. Ama kuna kitu waambie?
Guys, tuliwaomba tufike tu 5K subscribers before tuko tumebakisha 100 kuhit 4, tumebakisha 90 kuhit 4K subscribers in a span of a short period of months, but we hope for the best.
But sisi tunaomba tu just watch our video in full, yote tu, maliza tu video.
Watch, aki. Watch tu yote tu.
Maliza video. Unajua
One day we will surprise you. Will I look for that genuine supporters? Aki nitawa surprise siku moja, believe me.
Unaweza angalia maybe video, unaiangalia only for 1 minute na kitu mzuri huku mwisho.
Just believe me. Iko huku mwisho.
So una miss a lot. Ukitaka kupata utamu wa video, watch the whole video.
Watch until the end.
Utafurahia.
I think hii kitu tutasemanga hapo mwanzo, or we hide them the best, the sweetness of the video ikuwe mwisho.
Huko mwisho.
Ndio mtu awatch apate hiyo kitu. Because some people are not even watching the video fully.
So ukiwatch utakuwa na support, tutafurahia sana sana baby.
Tena sana.
So with that few points that tumemake about girl boy, girl child na boy child, we appreciate for supporting us for everything.
Boy child, everything,
You can also support us on our other social media like in Instagram.
Instagram, TikTok.
TikTok ako na hajafika, so
Ni vile siko active TikTok by the way.
Instagram ni
Zara Beverly 4.
Zara Beverly 4. Instagram unaweza enda pia umfollow.
Jamani wa Afrika mnifollow. I'm just being followed by wazungu. Afrika ni moja moja.
So pale mimi pale Instagram ni mwalimu.
Mimi naona tu wazungu tu.
Wacha niseme yangu, umesema yako. Instagram ni mwalimu_Boniface.
Boniface.
Unaweza kuja tu vibe hapa na pale, useme suggestion, unifollow pia to increase population bana. Tuta appreciate.
Kabisa.
Ukinifollow na kufollow.
Alafu mfanyie kitu mtingize mti.
Tingiza mti, tingiza.
Matokeo ya mti ni
Si ndio hii? So ukitingiza mtu una increase population.
Yaani mti gani nilimaanisha?
So Wajackoyah alimaanisha utingize mti vile mnatingiza mshanyora.
Achia hapo, achia hapo. Ati ndio matokeo ya kutingiza mti. Sawa. Guys, thank you for watching. Funga video tumalize. We love you so much.
Guys, we love you so much until we meet next time.
Next time.
Ui.
Tingiza mti, tingiza mti. Imefika.